Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. Wa ba'd. Tunachokiongelea hapa ni kadhia ya al-khawf war-raja. Al-khawf ni hofu na ar-raja ni matarajio mema. Kadhia hizi zinapatikana katika uhusiano kati ya mja na Mola wake. Mja huyu ima ni mu'min au munafiq au mushrik au kafir. Hawa wote ni waja wa Allah, na kila mmoja miongoni mwa hawa anao uhusiano na Mola wake. Lakini tunayemzungumza hapa ni mu'min na uhusiano uliopo kati yake na Mola wake. Mu'mini huyu uhusiano uliopo kati yake na Mola wake unahusisha sana mambo mawili haya tuliyoyataja, ambayo ni alkhawfu warraja. Alkhawfu kama tulivyosema ni kuhofu, kwa maana ya kumhofu Allah tabaraka wa taala. Mu'min ana sifa au ana jambo hilo katika uhusiano wake na Mola wake. Sio kumhofu kwa sababu Allah labda pengine ni dhalim au ni mtesaji au anatisha kama kitu kinachotisha kama vile simba au jambazi na kadhalika. Hapana, bali hofu yenyewe ni hofu ya kiuchamungu na ni hofu ya kiibada. Lakini hofu hii daiman pia inaambatana kwa upande wa pili na matarajio mema, kwa maana kwamba mja mu'min atakuwa ni mwenye kumhofu Mola wake na wakati huo huo akitarajia matarajio mema kutoka kwa Mola wake. Naye kwa nini asimhofu Mola wake hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala hivi ndivyo alivyo, kama anavyojieleza mwenyewe katika Qur'ani yake anaposema, inna batusha rabbika la shadid, kwa hakika mateso ya Mola wako ni makali. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala, uhusiano uliopo kati ya mja wake mu'min na yeye ni kuwa huyu mja anatakikana awe katikati ya haya mambo mawili, amhofu Mola wake na wakati huo huo atarajie matarajio mema au matumaini yaliyo mema. Haya mambo mawili daiman aambatane nayo mu'min. Tukizingatia Qur'ani ambayo ndiyo imekuwa ikituelimisha au ikitupa muongozo ya kwamba mu'min anatakikana awe ni mwenye kubeba haya mambo mawili au hizi sifa mbili. Tunakutana na neno lake Allah tabaraka wa taala anasema, wayuhadhirukumullahu nafsah, Allah anakuhadharisheni na adhabu yake. Huku ni kukhofisha, lakini anaendelea mbele kwa kusema wallahu raufun bil ibad, na Allah ni mpole mno kwa waja wake. Aya imeanza kwa kukhofisha Lakini ikaishilizia kwa kutoa matumaini na matarajio mema. Tunakutana tena na Allah tabaraka wa taala katika neno lake, inna rabbaka lasari'ul iqab, kwa hakika Mola wako ni mwepesi wa kuadhibu. Wa innahu laghafurun rahim. Huko mbele tena anasema, na kwa hakika yeye ni mwingi wa kusamehe tena ni mwenye huruma. Inna rabbaka lasari'ul iqab, kwa hakika Mola wako ni mwepesi wa kuadhibu. Ni kwamba adhabu yake ni nyepesi mno kuliko mmemetuko wa umeme. Anapoamua, anapotoa amri yake jambo liwe na linakuwa, basi linakuwa kwa wepesi wa kiwango cha juu sana, kwa kasi ya juu sana. Lakini wakati huo huo yeye ni mwingi wa kusamehe tena ni mwenye huruma, kwa maana kwamba sio kazi yake ni kuadhibu tu, hapana. Anaadhibu, ndio sifa yake, inapobidi kuadhibu ataadhibu, lakini sifa yake ni kuwa ni mwingi wa kusamehe tena ni mwenye huruma. Tunakutana naye tena Allah tabaraka wa taala katika surati Al-Hujurat, anasema nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waambie, wape habari waja wangu kuwa kwa hakika mimi ni mwingi wa kusamehe tena ni mwenye huruma. Wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, na kwa hakika adhabu yangu ni adhabu chungu. Nabii ibadi, waeleze waja wangu, anni ana al-ghafurur rahim, kuwa kwa hakika mimi ni mwingi wa kusamehe tena ni mwenye huruma. Huku ni kutoa matarajio mema kwamba Allah hivi ndivyo alivyo, ni mwingi wa kusamehe. Utafanya makosa atakusamehe, utafanya kosa tena atakusamehe, utafanya kosa jingine na jingine na jingine, na moto atakusamehe tu utakapoomba msamaha. Lakini kwa upande huo huo, wa anna adhabi huwa aladhabu alalim, na kwa hakika adhabu yangu ni adhabu chungu. Tunakutana naye tena Allah tabaraka wa taala anasema innal abrara la fi naim, kwa hakika waja wema watakuwa katika neema za pepo. Haya ni matarajio mema. Wa innal fujara la fi jahim, na kwa hakika watu waovu watakuwa katika moto wa Jahannam. Huku ni kuhofisha. Kwa upande mmoja anatoa habari za kuwa yeye atawaweka waja wake wema katika neema za pepo. Hizi ni taarifa za matarajio mema. Wa innal fujara la fi jahim, na kwa hakika waovu watakuwa katika moto wa Jahannam. Huku ni kuhofisha. Ndugu zangu, vile vile tunamkuta Allah tabaraka wa taala miongoni mwa alivyowasifu waja wake wema, amesema katika surati al-Anbiya, innahum kanu yusari'una fil khairat, kwa hakika waja wema walikuwa wanachapuka katika kutenda matendo mema. Hii ni sifa ya waja wema. Kwa hakika wao waja wema walikuwa ni wenye kuchapuka, yani ni wenye kufanya haraka, ni wenye kuwa na pressure, hawana utulivu katika kutokutenda mema, hawalali kwa kutokutenda mema, ni wenye kuchapuka, ni wenye kwenda mbio katika kutenda mema. Wayaduunana, na wanatuomba sisi, raghaban wa rahaban, hali ya kututarajia mema malipo, na hali ya kutuhofu katika adhabu zetu. Wakanu lana khashiin, na walikuwa ni wenye kutuhofu. Hizi ni sifa za waja wema. Tunakutana naye tena Allah tabaraka wa taala katika surati Zumar, anasema amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman. Amman huwa qanitun, je, Hivi yeye ni mwenye kusimama usiku, ana al-laili, katikati ya usiku, amman huwa qanitun, je, hivi yeye ni mwenye kutuabudu na kutudhukuru na kuswali kwa ajili yetu na kutenda mema kwa ajili yetu na kusimama visimamo vya usiku kwa ajili yetu, ana al-laili, usiku katikati huko, sajidan, hali ya kuwa ni mwenye kusujudu, wa qaiman, na hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Allah anawasifu waja wake hapa. Yahdharu al-akhira, mja huyu anayetenda matendo haya anachukua tahadhari ya hiyo siku ya akhira, siku nzito. Yauman abusan qamtarira, amesifu hivyo Allah katika surati al-Insan. Anatahadhari na siku hiyo kutokana na uzito wake na adhabu zake zitakazokuwepo pamoja na moto wa jahanamu utakaokuwa ukishuhudiwa. Anachukua tahadhari, anachukua tahadhari. Wayarju rahmata rabbihi, na anatarajia rehma ya Mola wake. Ndugu zangu, mwenye kuitafakari sunna pia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama atakuta taalim zake zinabeba haya mambo mawili: kumhofu Allah na kumtarajia matarajio yaliyo mema. Imesimuliwa kutokana na hadithi aliyoipokea Abu Huraira, ghadhab za Allah zimuondokee Abu Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qal, kwa hakika Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama amesema, lau ya'lamu almu'minu ma inda Allahi min al'uquba, lau mu'min angelijua adhabu iliyoko mbele ya Allah siku ya Kiyama, ma tamaa bijannatihi ahadun, asingelitumaini mtu yoyote kupata pepo ya Allah au kuingia peponi. Nirudie, lau ya'lamu almu'minu ma inda Allahi min al'uquba, lau mu'min angelijua adhabu iliyoko mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, jinsi ilivyokuwa ni nzito na jinsi ilivyokuwa ni chungu na jinsi ilivyokuwa kubebeka kwake ni kuzito, angelijua hivyo, ma tamaa bijannatihi ahadun, basi mtu yoyote asingelitarajia kuingia peponi. Hii ni alkhawf. Anaendelea kusema, walau ya'lamu alkafiru ma inda Allahi min arrahma, na lau kafiri angelijua rehma iliyoko mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, ma qanata min jannatihi ahadun, basi mtu yoyote asingelikata tamaa ya kuingia peponi lau angelijua rehma iliyoko mbele ya Mola wake. Kwa hiyo hadithi hii inabeba hayo yote mambo mawili, alkhawfu warajaa. Hali kadhalika tunakutana na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, tunapokea hadithi kutoka kwake, amesema Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lih, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lih, pepo iko karibu mno na mmoja wenu kuliko kamba ya kiatu chake. Kama unaona kamba ya kiatu chako iko karibu na wewe, basi pepo iko karibu zaidi na wewe kuliko hiyo kamba ya kiatu chako. Wannaru mithlu dhalika, na moto hali kadhalika, hali yake hivyo ndivyo ilivyo, hivyo hivyo. Kwa hiyo hadithi hii pia inabeba matarajio mema na inabeba kadhia ya kumhofu Allah tabaraka wa taala.
Ndugu zangu katika iman, mwanadamu anatakikana aambatane daiman na hizi sifa mbili au na haya mambo mawili: kumhofu Allah na kutarajia rehma ya Allah. Hivi vitu vile awe navyo wakati wote na asafiri navyo, wala haitakikani mtu aegemee zaidi upande mmoja kati ya hayo mambo mawili, aegemee katika mojawapo zaidi kuliko jinginelo, bali yote mawili aende nayo sambamba. Amhofu Mola wake, naye ana sababu gani ya kutokumhofu Mola wake, hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala ndiye mfalme mkuu, ndiye mwenye nguvu zote, ndiye mwenye kuamrisha jambo kuwa na likawa wakati huo huo, ambapo utamkuta mtu anamhofu kiumbe mwenzie, kiumbe ambaye ni dhaifu kuliko yeye, huyu anayehofu. Utamhofuje kiumbe mwenzio ambapo ni dhaifu tu? Ana uheshimiwa gani? Labda sana ukiulizwa kwa nini unamhofu huyu, utasema ni mheshimiwa. Kama angelikuwa ni mheshimiwa, angelidiriki kuajiri mtu kwa ajili ya kumstanji. Ni mheshimiwa gani katika ulimwengu huu anaajiri mtu kwa ajili ya kumstanji? Ili haliwezekani, bali ni yeye mwenyewe atakayekwenda kushika uchafu wake maliwatoni. Uheshimiwa wake uko wapi? Unamhofu huyo. Kwa nini usimhofu huyo ambaye hana sifa hizo pungufu? Una sababu gani ya kutokumhofu? Kwa hiyo hapana budi umhofu, lakini hofu yako katika kumhofu isiegemee upande huo tu, ukamhofu mpaka ukawa hutarajii tena mema kutoka kwake, bali umhofu na utarajie mema kutoka kwake. Qur'ani inatuambia Suratul A'raf aya ya 99 inasema, fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun, hawahofu hawajiaminishi. Fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun, hawajiaminishi na adhabu ya Allah ila watu wenye hasara. Yaani mtu hajioni kwamba yeye yuko salama kutokana na adhabu ya Allah. Asijiweke hivyo, ajione kwamba hana usalama kutokana na adhabu ya Allah. Kujiaminisha, yani kujiona kwamba wewe uko salama moja kwa moja kwa asilimia zote, kwamba uko salama tu, basi wewe ni katika watu wenye hasara. Na hivi ndivyo ilivyo maana ya hii aya kwamba hawajiaminishi kutokana na adhabu ya Allah ila watu waliohasirika hasara kubwa. Na anatuambia Allah tabaraka wa taala katika surati Yunus, innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, kwa hakika hawakati tamaa kutokana na rehma ya Allah ila makafiri. Haya, huko katika surati Al-A'rafi ametuambia hawajiaminishi kutokana na adhabu ya Allah ila wenye hasara. Katika surati Yusuf hapa anakuja kutuambia kwamba hawakati tamaa kutokana na rehma ya Allah ila makafiri. Rehma ya Allah sio ya kukatiwa tamaa. Anaikata tamaa kutokana na rehma ya Allah ni kafiri. Hivyo basi inatakikana kwa Muislamu asijiaminishe kutokana na adhabu ya Allah, asijione kwamba yuko salama wakati wote, asiwe na imani hiyo.
Asiwe na imani ya kuto kujiaminisha kutokana na adhabu ya Allah, lakini wakati huo huo asikate tamaa kutokana na rehma ya Allah. Asijiaminishe na adhabu ya Allah na asikate tamaa kutokana na rehma ya Allah. Ndugu zangu katika imani, tunachokizungumzia ni mtu ambaye yuko safarini kumwendea Mola wake, naye anatakiwa awe katikati ya mambo mawili katika safari yake hii, kwa sababu huko mbele atakwenda kukutana na Mola wake. Kwa hiyo anakwenda huku akihofu kwamba nitakutana na Mola wangu katika hali ipi? Labda pengine kuna siku fulani nilifanya hivi, nilifanya lile, nilifanya na hili, nilighafilika na lile. Kwa hiyo anakuwa na hofu, lakini pia anakuwa na matarajio ya rehema ya Mola wake, na hii ni kutokana na sifa ya Mola wake mwenyewe kwamba innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim al-ghaffar ar-rahim al-mu'ti al-karim. Kwa hiyo anakuwa na matarajio, anakuwa na matumaini pia. Katika hali kama hii ya kuwa na hofu na matarajio mema, utamkuta mja mwenye kutenda matendo mema, mwenye kujipinda katika kutenda matendo mema, matendo ya somo, matendo ya kusoma Qur'ani, visimamo vya usiku, kusaidia wenye haja na kuimarisha misikiti na kumdhukuru Allah na kuwa mkweli na kuwatendea mema wazazi wawili na kuunga udugu na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Unamkuta mtu anajipinda katika utekelezaji wa hayo mambo mema, lakini mja huyu kutokana na udhaifu wake wa kibinadamu, yamkini kabisa anaweza ikafika mahala akafikwa na la kumfika likamfanya akawa hawezi kuyatenda tena hayo matendo. Kwa mfano, kama anaweza akaugua mathalan, atakapougua atakuwa hawezi tena kuyatenda yale matendo aliyokuwa akiyatenda mema, kama kufunga, kusimama usiku na kadhalika. Hata kukaa kusoma Qur'ani kwa muda mrefu anakuwa hawezi tena. Hapa linakuwa limemfika jambo ambalo limezuia yale mema yake aliyokuwa kazoea kuyatenda. Hapa anatakikana akumbuke ukunjufu wa rehma ya Mola wake, asikate tamaa, asije akaona kwamba hili lililomfika litasababisha rehma ya Mola wake iwe mbali na yeye. Hapana. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo mu'min anavyotakiwa awe, na ndivyo mafundisho ya Qur'ani ilivyotufundisha, na ndivyo mitume walivyoishi, na ndio maisha walioishi masahaba pia, na ndio maisha walioyaishi salafu salih, na ndio maisha wanayoyaishi waja wema. Alkhawfu warrajaa, alkhawfu warrajaa, alkhawfu warrajaa.
Kwa kuwa huyu mu'min anatarajiwa pia kuyalingania haya mambo. Kwanza anatakiwa yeye mwenyewe awe ni mtekelezaji wa mambo haya, awe ni mwenye kumhofu Mola wake na awe ni mwenye kumtarajia Mola wake matarajio yaliyo mema. Lakini pia yeye mwenyewe awe ni mwenye kuyalingania haya mambo kwa ndugu zake. Kwa kuwa atayalingania haya mambo, basi asiegemee zaidi upande mmoja kuliko mwingine, asiegemee zaidi katika upande mmoja akasahau upande wa pili. Dawa yake na ulinganiaji wake uyabebe yote mawili, amkhofishe mlinganiwaji na ampe matarajio mema. Asimkhofishe tu moja kwa moja mpaka ikafikia huyu mlinganiwaji akaona kuwa yeye kutokana na hofu hii inayohofishwa, basi mimi sina salama na moto wa Jahannam, wala sina salama na ghadhab za Allah. Bali yeye anachotakiwa ahofishe na atoe bishara njema wakati huo huo, na pengine bishara njema ichukue nafasi kubwa zaidi kuliko kuhofisha. Allah tabaraka wa taala anawasifu mitume wake aliowatuma kufikisha ujumbe kwa viumbe wake. Anasema mitume hawa rusulan mubashirina wa mundhirin, ni mitume wenye sifa ya kutoa habari njema na ni wenye kuhofisha, ni wenye kutoa habari njema kwa watu wema na ni wenye kuhofisha adhabu ya Allah kwa watu waovu. Hii ni surati Nisai aya 165. Lakini pia tunamkuta Allah tabaraka wa taala katika surati Ibrahim katika aya ya 10 anasema, qalat rusuluhum afillahi shakkun, qalat rusuluhum afillahi shakkun, mitume walisema kuambia watu wao, je, hivi nyinyi mnamtilia shaka Allah? Mnamuogopa? Mnamchukulia kwamba yeye ni kitisho kikubwa sana? Fatiri samawati wal ardh, Allah ambaye yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Yaduukum, mbona kama hivyo yeye anakuiteni huyu Allah Mola wenu anakuiteni liyaghfira lakum, ili apate kukusameheni. Sasa huyu si wa kuhofu kiasi hicho. Mitume walisema kuambia watu wao, je, hivi nyinyi mnamhofu Allah? Maana kuna watu inawezekana wakawepo watu wanamhofu Allah kupindukia. Inategemea, watu wanamhofu Allah kupindukia, ukiachilia mbali wale wasiokuwa na imani yao, wasiokuwa na imani naye, makafiri wanaofanya lolote lile, ukiachilia mbali wale waliokata tamaa kwa sababu ya yale wanayoyafanya siku zote katika maisha yao. Lakini hapa ni wale wanaomhofu Allah kupindukia ndio wanaozungumziwa hapa katika aya hii, kwamba Allah mwenyewe anasema mitume waliwaambia watu wao, je, hivi nyinyi mnamhofu Allah? Mnakuwa na shaka na Allah Mola wenu ambaye ameumba hizi mbingu na ardhi hii ameiumba, halafu wakati huo huo yeye yaduukum liyaghfira lakum, anakuiteni njooni ili apate kukusameheni. Huyu ni wa kumtilia shaka. Lakini pia tunakutana na neno lake Allah tabaraka wa taala katika surati Nuh Anasema wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum. Nuhu anamwambia Mola wake, kwa hakika mimi niliwaita watu wangu ili uwasameh, niliwaambia njooni ili Mola wenu akusameheni, njooni. Huu ni wito mzuri, wito wa matarajio mema. Litaghfira lahum, ili wewe uwasamehe. Lakini wao ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, waliweka vidole vya mikono yao katika masikio yao. Wastaghshaw thiyabahum, na wakajifunika nguo zao. Wa asarru wastakbaru istikbaran, na wakaendelea kukuasi na wakatakabari takaburi za kweli na kweli. Ndugu zangu katika imani, siku zote mja bado mimi nitarudi pale pale, nitakwenda na kurudi kwamba anatakiwa asafiri kumwendea Mola wake hali ya kuwa amebeba sifa hizi mbili. Kwani tunakuta pia katika surati Sajda katika aya 16 anasema Allah tabaraka wa taala, tatajafa junubuhum anil madaji'i, watu wema wanaepusha mbavu zao kutokana na matandiko, malalio, magodoro. Yaduuna rabbahum, katika kuepusha mbavu zao hizo wanamuomba Mola wao khaufan wa tamaan, hali ya kumhofu na hali ya kutumaini kutoka kwake, matumaini yaliyo mema na matarajio yaliyo mema. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye Mola wetu sisi, yeye ndiye aliyetuumba sisi, yeye ndiye anayetujua sisi kuliko tunavyojijua sisi wenyewe. Tunaweza tukaulizwa au mtu anaweza akajiuliza, akaulizwa kwamba anajijua, akasema ndio mimi najijua, lakini sisi hatuwezi kujijua kuliko anavyotujua Mola wetu. Yeye anatujua zaidi sisi, udhaifu wetu, mapungufu yetu, hali zetu, Mola wetu ndo anajua zaidi, anatujua zaidi sisi. Mola wetu tabaraka wa taala yeye mwenyewe anayaeleza katika kitabu chake, na lau asingeliyaeleza sisi tusingeliyajua. Anasema Allah tabaraka wa taala kuwa yeye alidhihirisha amana. Amana hii aliidhihirisha mbele ya mbingu na ardhi na majabali, halafu akavitaka vitu hivyo, yani mbingu na ardhi na majabali, vibebe amana hii. Hivi vitu vikakataa na vikaiogopa hiyo amana. Halafu Allah akaidhihirisha amana hii kwa binadamu. Binadamu wakaikubali amana hii. Amana hii ni jukumu, kwa lugha nyingine tunaiita hivyo, tunaita amana kama alivyoiita mwenyewe Allah tabaraka wa taala katika surati Al-Ahzab katika aya 72 ameita amana. Lakini amana hii ndio majukumu, na majukumu haya kwa lugha nyingine tena tunaweza tukasema ni ibada, kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa kubeba majukumu hasa. Anasema Allah tabaraka wa taala, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi, Kwa hakika sisi tuliidhihirisha amana mbele ya mbingu na ardhi, waljibal, na majabali, milima. Fa abaina an yahmilnaha, vitu hivi vikakataa kuibeba hiyo amana. Wa ashfaqna minha, na vikahofu kuibeba hiyo amana. Wa hamalaha al-insan, lakini mwanadamu akaichukua hiyo amana na akaibeba. Innahu kana dhaluman jahulan, kwa hakika yeye amekuwa ni mwingi wa kuidhulumu nafsi yake, ni mwingi wa kuidhulumu nafsi yake, kwa sababu inawezekana ikamuia ugumu kuitekeleza au kuipa haki zake amana hiyo. Tena jahulan, ni mwingi wa ujinga kwa kutokujua mwisho na hatima ya kuikubali amana hii. Hivi ndivyo anavyosema mwenyewe Allah tabaraka wa taala, aliyetuumba sisi na aliyetukabidhi amana hii, kwamba sisi ni dhalum na ni jahul. Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, hii amana anaijua kwamba ni amana nzito, anajua. Na katika kuibeba amana hii anajua kwamba shaitani anafunga kibwebwe, halali, hakai, hastarehe, hasinzii, kuhakikisha kwamba sisi amana hii inatushinda. Amana hii ni mtihani. Ibilisi lengo lake sisi tufeli katika mtihani huu, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema tena katika mwendelezo na mtiririko wa hizo aya, liyuadhiba Allahu almunafiqina walmunafiqat, ili Allah apate kuwaadhibu wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, walmushrikina walmushrikati, na mushirikina wa kiume na mushirikina wa kike, wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minati, na ili Allah apate kuwasamehe makosa yao waumini wa kiume na waumini wa kike. Wa kana Allahu ghafuran rahiman, na Allah amekuwa ni mwingi wa kusamehe makosa tena ni mwenye huruma. Tutafakari neno lake Allah tabaraka wa taala anaposema wayatuba Allahu ala almu'minina walmu'minati, Allah anawasamehe waumini wa kiume na waumini wa kike. Hili neno tulitafakari, kwa maana kwamba ametubebesha amana na anaujua uzito wa amana hii, na anajua kwamba Ibilisi yupo, na anajua kwamba Ibilisi halali wala hapumziki, wakati wote yuko kazini kutaka kutufanya sisi tusiweze kuipa haki yake amana hii na tufeli katika mtihani tunaotahiniwa na Mola wetu. Kwa kuwa amana ni kitu kizito, na Allah tabaraka wa taala anatujua sisi waja wake kwamba ni dhaifu, kwa kutubebesha amana hii, kwa mujarradi wa yeye kutubebesha amana hii iliyokataliwa na mbingu na ardhi na majabali, ametupa daraja ya juu na ametupa heshima ya juu kwa kukubali kwetu kuibeba amana hii. Kwanza hayo ni malipo peke yake ya hapa duniani. Ametupa heshima kubwa na ametupa daraja ya juu, na amevifanya hivyo viumbe vingine vyote pamoja na hivyo vilivyokataa amana kwa mara ya kwanza, yaani mbingu, ardhi na majabali na viumbe vinginevyo, ni vyenye kutuhudumia sisi. Allah tabaraka wa taala amejaalia hivyo.
Anasema Allah tabaraka wa taala, walaqad karramna bani adama, na kwa hakika bila ya shaka tumempa heshima kubwa mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, na tumewachukua kwa vipando katika nchi kavu na katika bahari. Warazaknahum min at-tayyibati, na tumewaruzuku riziki zilizo nzuri kuliko riziki wanazoruzukiwa viumbe wengine wasiokuwa sisi. Sisi tumeruzukiwa riziki nzuri, tukila chakula tunakula vyakula vyenye ladha, sio sawasawa na ng'ombe au mbuzi anayekula nyasi na akanywa maji ya tope. Sisi tunakula vyakula vyenye ladha, vyakula visivyokuwa na ladha hatuli sisi. Chakula kikiwa kichungu hatuwezi tukakila. Tunakunywa vile vile vinywaji vilivyo vizuri, tunakula kwa mikono yetu, lakini wenzetu wanakula kwa midomo yao tu moja kwa moja. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tumemfadhilisha mwanadamu kuliko viumbe wengi tuliowaumba, tumemfadhilisha kwa fadhila zilizo kubwa. Na miongoni mwa heshima alizopewa mwanadamu ni pale malaika walipotakiwa kumsujudia baba yao. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu, kumbuka tulipowaambia malaika msujudieni Adam, na wao wakamsujudia. Isitoshe Allah tabaraka wa taala anasema wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardh jami'an minhu, tumekudhalilishieni vyote vilivyoko katika mbingu na vilivyoko ardhini vikutumikieni. Na Allah tabaraka wa taala ametufudikiza na neema zake za nje na za ndani. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina, amekufudikizeni na neema zake za nje na za ndani. Ziko neema za nje na za ndani alizotufudikiza kwazo Mola wetu, na neema zenyewe hazina hesabu, kwa sababu anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Allah hamtozidhibiti hesabu yake. Sisi Allah ametufudikiza na neema za nje kama Uislamu, Qur'ani, maumbile yaliyo bora, yaliyo mazuri. Vile vile ametuneemesha na neema za ndani kama kutustiri kutokana na dhambi tunazozifanya. Utafanya dhambi hali ya kuwa umejificha, na Allah anakustiri, na baada ya kukustiri utakapokwenda kumuomba msamaha atakusamehe pia, kwa sababu yeye innahu huwal ghafurur rahim. Ukiachilia mbali yule anayeweza kufanya dhambi halafu yeye mwenyewe akaenda akaichana stara na kusema waziwazi hadharani kwamba mimi nimefanya hivi na vile, 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala bado sisi tunafanya madhambi anatustiri, na tukimwomba msamaha atatusamehe, na wala hafanyi haraka ya kutuadhibu tunapokuwa tumemfanyia makosa. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo anavyotakiwa mja mu'min awe katika mahusiano yake na Mola wake. Lakini bado tuko pale pale kwamba mja huyu yeye ni dhaifu, Binadamu ni kiumbe dhaifu sana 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 sana. Katika surati Nisai katika aya 28 Allah tabaraka wa taala anasema wa khuliqal insanu dhaifan, ameumbwa mwanadamu hali yako ni dhaifu. Ameumbwa mwanadamu hali yako ni dhaifu, na udhaifu wake upo katika namna nyingi sana. Udhaifu wake ni pamoja na jinsi anavyoiangalia dunia, dunia ambayo Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi ameisifu kwa kusema inna dunya hulwatun khadiratun, kwa hakika ulimwengu au dunia ni tamu na ni ya kijani kibichi. Huo ni udhaifu, kuiona dunia tamu na ni ya kijani kibichi. Kijani kibichi maanake ina mvuto wa muono, na ni tamu manake mtu anataka aendelee kubaki hapa hapa asiondoke. Huu ni udhaifu, huu ni udhaifu. Lakini udhaifu mwingine ni pamoja na kushawishika katika haya na yale ya ulimwenguni. Maumbile yake mwanadamu yanamfanya awe ni mwenye kushawishika na mambo ya ulimwengu ambayo ni mambo ya muda, ni mambo ya kupita, ni mambo yasiyokuwa ya uhakika, ni mambo yasiyokuwa na ukweli wowote, ni mambo ambayo ni sasana, ni mapambo tu, zina zuyina linnas na kuendelea huko. Alipokuwa mwanadamu sifa yake ni hii, ni udhaifu. Mola wake anamjua, Mola wetu anatujua sisi kwamba ni dhaifu. Na katika udhaifu wetu huu, shaitani kiumbe mwenye kiburi alizungumza mbele ya Mola wake, akachukua ahadi ya kutupotosha. Analieleza hilo Allah tabaraka wa taala katika surati Al-A'raf, anasema qal, alisema Iblis akimwambia Allah, fabima aghwaitani, ewe Allah, kwa kuwa wewe umenihukumu mimi kupotea, kwa kuwa wewe umenihukumu mimi kupotea, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, basi na mimi sasa nitawakalia hawa waja wako katika njia yako iliyonyooka. Hiki ni kibri. Nitawakalia katika njia yako iliyonyooka. Thumma laatiyannahum, kisha mimi nitawaijia, min baini aidihim, kutokea mbele yao, wa min khalfihim, na kutokea nyuma yao, wa an aimanihim, na kutokea kuliani kwao, wa an shamailihim, na kutokea kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, wala ewe Allah hutowakuta hawa waja wako ni wenye kukushukuru tena. Nitaifanya kazi hii. Na hivi ndivyo ilivyo. Shaitani anafanya kazi mchana na usiku, kama hivi alivyochukua ahadi mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kutupambia mambo ambayo nyuma yake ni maanguko yenye maangamio. Allah tabaraka wa taala haya yote anayajua kwamba sisi ni dhaifu na shaitani yupo na anayafanya hayo aliyoyasema kwamba atayafanya kutufanyia sisi. Kwa kuwa hivi ndivyo Allah tabaraka wa taala anatujua sisi viumbe wake, basi yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala, yeye kama yeye hakutuacha hivi hivi tu bila kutusaidia, kwa sababu sisi ni dhaifu. Kama angelitutelekeza katika udhaifu wetu, tulikuwa hakuna atakayeweza kukwamuka na kujikomboa au kunusurika. Ameeleza Allah tabaraka wa taala hata katika surati Al-Asri aliposema, innal insana lafi khusrin, kwa hakika mwanadamu yu katika hasara, lau si msaada wa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala katika kutusaidia, kwanza ieleweke kuwa yeye Mola wetu hataki sisi tufeli, hataki sisi tuingie motoni, hataki kutughadhibikia. Ndio maana katika sifa zake, inna rabbi rahimun wadud, kwa hakika Mola wangu ni mwingi wa huruma na ana mapenzi, ni mpenzi, wadud ni mpenzi. Sasa mpenzi kumghadhibikia mpenzi wake ni jambo nadir. Mwenye sifa ya huruma kumghadhibikia anayemhurumia vile vile ni jambo nadir. Kwa hiyo Mola wetu hataki sisi tufeli, bali badala yake anataka sisi tufaulu. Hataki sisi tuingie motoni, bali badala yake anataka tuwe ni wenye kuingia peponi. Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, hataki tufeli mtihani wa amana aliyotubebesha, na badala yake anataka tuwe ni wenye kufaulu. Na pia Mola wetu hataki tuwe ni katika watu watakaoingia katika moto wa Jahannam. Badala yake anatutaka tuwe ni wenye kuingia katika pepo zake zenye neema. Na ndio sababu hata mtume wake salawatullahi wasalamuhu alaihi tunamkuta anatuambia, kullukum tadkhuluna aljanna, nyote mutaingia peponi. Nyote, kullukum. Ili neno kullukum linakuwa limekusanya nyote, wala kama vinginevyo angeliweza kusema ba'dukum tadkhuluna aljanna, lakini amesema kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, ila atakayekataa. Na hivi ndivyo anavyotaka Mola wetu. Kwa kuwa hivi ndivyo anavyotutakia Mola wetu, kwanza ametujaalia sisi kuwa ni viumbe walio bora kuliko viumbe wengine. Na ametupa fursa nyingi sana za kuweza kutuepusha na moto wa Jahannam na kuingia peponi. Fursa nyingi na sababu nyingi. Ni yeye huyo huyo Mola wetu ndiye aliyetujaalia na kutufanya sisi kuwa bora kuliko hata malaika.
Na ni bora kuliko mbingu, kuliko jua, kuliko sayari, kuliko nyota, kuliko mwezi, kuliko ardhi. Hivi vyote vinatutumikia sisi. Kwa hivyo hiyo ni hali ya tafdhil, kufadhilishwa kuliko viumbe vyote. Bado Allah tabaraka wa taala ametoa fursa nyingi sana ili kutufanya sisi siku ya Kiyama tujikute ni wenye kuingia peponi na si wenye kuingia katika moto wake wa Jahannam. Ametupa fursa nyingi sana. Tunapofanya makosa hutuangalia, hatuadhibu hapo hapo, anatutizama tu ili nini? Tufanye kile anachokitaka, nacho ni kurejea kwake. Na cha ajabu ni kuwa Mola wetu tabaraka wa taala, tuna maasi, tunafanya maasi ya kumaasi yeye, tunafanya mambo ya kumghadhibisha yeye Mola wetu. Lakini cha ajabu zaidi ni kile kilichoelezwa na Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim, pale Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema, lillahi ashaddu farahan bitaubati abdihi hina yatubu ilaihi. Allah tabaraka wa taala huwa na furaha kubwa zaidi na zaidi na zaidi kwa sababu ya toba ya mja wake pale anapotubu. Nenda kafanye jambo la kumghadhibisha Allah, sio na kuamrisha. Iwapo itatokea umefanya jambo la kumghadhibisha Allah au umemaasi Allah, halafu ukatubu kwake, basi Allah anafurahi sana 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 sana. Ashad farahan, ismu tafdhil, anakuwa na furaha kubwa sana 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 Allah. Furaha yake hiyo, ukubwa wake ni mkubwa kuliko ukubwa wa furaha ya mmoja wetu pale atakapokuwa yuko safarini akaliingia jangwa kubwa, jangwa ambalo akitizama mbele haoni kitu, akitizama upande wowote haoni chochote zaidi ya kuona jangwa tu. Alipokuwa hivyo huyu mtu akakaa chini ya mti kupumzika kwa sababu ya uchovu wa safari, akapitiwa na usingizi. Alivyokuja kushtuka katika usingizi wake, akaona yule mnyama wake aliyekuwa akisafiri naye ambaye kabeba chakula chake na kinywaji chake hayupo, ametoweka. Utakadiria mwenyewe hali atakayokuwa nayo huyu mtu katika nafsi yake. Kwanza yuko katikati ya jangwa ambalo haoni upeo wake, halafu mnyama aliyekuwa akimtarajia kusafiri naye hayupo, chakula ambacho ilikuwa ndio ale kimeondoka na mnyama huyu pamoja na kinywaji. Kadiria mwenyewe hali atakayokuwa nayo mja huyu. Hapa huyu mja ilipokuwa imemtokea hivi, akakata tamaa, akaona kwa hapa nilipo mimi sasa hivi sina jingine lolote zaidi ya kukaa hapa hapa chini ya huu mti nikisubiri mauti yanijie basi udhia uishilie mbali. Alipokuwa amekaa katika hali hiyo, tahamaki huyo mnyama wake anakuja na chakula chake na kinywaji chake. Vile vile utakadiria wewe mwenyewe Furaha atakayokuwa nayo katika nafsi yake itakuwa ni furaha ya kiasi gani? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema furaha ya huyu mtu haifikii furaha ya Allah kwa mja wake pale anapotubu baada ya kuwa amefanya maasi. Subhanallahi alazim, ni furaha isiyokuwa na kifani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuieleza furaha ya huyu mtu ambaye alikuwa akampoteza mnyama wake jangwani, alipokuwa kashikwa na furaha, furaha hii mpaka ikampelekea katika kuweweseka, akajikuta anazungumza maneno ya ajabu, akajikuta anasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Mola wangu mimi ndiye bwana wako, ewe Mola wangu mimi ndiye bwana wako na wewe ni mtumwa wangu. Hii ni kwa sababu ya kuweweseka kwa furaha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema furaha ya huyu mtu haijafikia furaha ya Allah pale mja wake anaporejea. Tujiulize swali, hivi ni kwa nini Allah tabaraka wa taala anafurahi kwa sababu ya kurejea mja wake, au kwa sababu ya kutubu mja wake, au kwa sababu ya kuomba msamaha mja wake kutokana na kosa alilolikosea? Kwa nini Allah anafurahi? Hivi kuna jibu zaidi ya kusema kwamba yeye Allah anamtaka mja wake afanikiwe na aweze kuibeba hii amana aliyobebeshwa? Bali jawabu ndilo hilo hilo, ni kuwa Allah tabaraka wa taala anamtakia mja wake mafanikio, anamtakia mja wake uwezo wa kuibeba amana. Inapigwa mifano, ndugu zangu katika imani, lau mtu mathalan mwenye familia yake, mwenye mke wake, watoto wake, watumishi wake, majirani zake, huyu mtu amesafiri safari ndefu, hali ya kuwa mke wake, watoto wake, jirani zake ni wapenzi wake. Ukiachilia mbali yule mtu mja mwingine ambaye yeye familia yake ndio maadui zake, majirani zake ndio hata usiseme tena. Akisafiri kwao ndio kheri, akirejea kwao ni balaa. Hapana, huyu achana naye. Tumzungumze yule mja ambaye familia yake ni wapenzi wake, mke wake, watoto wake, watumishi wake, ndugu zake, jirani zake ni wapenzi. Huyu mtu anasafiri safari ndefu, siku atakaporejea kutoka safarini, inakuwaje hali ya familia yake, jinsi wanavyompokea mke wake, watoto wake, jirani zake, humpokea kwa furaha kubwa sana. Sasa hivi ndivyo ilivyo hali kwa Allah tabaraka wa taala pale mja wake anapokuwa amemaasi halafu akarejea kwake. Ndugu zangu katika iman, kadhia ya kumhofu Mola wetu na kutarajia rehma zake sambamba na kadhia ya kubeba amana, ikiwa ni pamoja na udhaifu wa mwanadamu mwenyewe, udhaifu ambao hauepukiki. Na hivi ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa udhaifu wa binadamu Anasema kullukum tukhtiun, kullu ibn adam khata'un, kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu ni mkosaji, hakuna asiyekuwa na makosa. Wa khairul khata'in at-tawwabun, na bora ya wakosaji ni wale wenye kutubu. Na hivi ndivyo vile vile alivyosema Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudsi, kullukum tukhtiuna innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, nyinyi mnafanya makosa mchana na usiku, mnafanya makosa, na Mola wetu anajua kwamba sisi tunafanya makosa mchana na usiku. Innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, nyinyi mnafanya makosa mchana na usiku. Wa ana aghfiru lakum jamia, na mimi ninakusameheni nyote. Fastaghfiruni astaghfir lakum, basi nitakeni msamani kusameheni. Kadhia ya kutarajia rehma za Allah na kuhofu adhabu zake, na kadhia ya kubeba amana yake Allah tabaraka wa taala, na kadhia ya udhaifu wetu, sambamba na kadhia ya mapenzi ya Mola wetu kwetu sisi viumbe wake. Allah tabaraka wa taala amefungua mlango wa toba, uko wazi, uko wazi, ili kusudi kila aliyekosa aingie katika mlango huo, atubu, arejee kwa Mola wake. Na mlango huu kuwa kwake wazi, uko wazi kwa watu wote, kwa mwenye kufanya makosa madogo na mwenye kufanya makosa makubwa, hata madhambi ya shirki, mradi mauti yasikukute hali ya kuwa upo katika shirki yako, hapo utakuwa umeangamia. Katika dalili kubwa za mapenzi ya Mola wetu kwetu sisi waja wake ni kuuacha huu mlango wazi. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka wa ta'ala anajua sana, kama ninavyosema ndugu zangu, kwa kurudia rudia kwamba sisi viumbe wake ni dhaifu na fitna ni nyingi katika maisha yetu haya, fitna za utafutaji wa riziki, fitna za ushawishi wa mambo mabaya, fitna za kutaka tupate mali, fitna za kushawishika na haya na yale na kadhalika na kadhalika. Hii ni katika udhaifu wa binadamu. Sasa hii ndio sababu Allah tabaraka wa taala akauacha mlango wa toba wazi, kwa sababu anatupenda sisi na anajua kwamba sisi tunafanya makosa mchana na usiku. Sisi ni wenye kukosea tu, hakuna aliyesalimika. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha azza wa jalla yabsutu yadahu billaili liyatuba musiu nahar, kwa hakika Allah azza wa jalla hunyoosha mkono wake usiku ili aliyefanya madhambi mchana aweze kumpokea. Nasema kwamba Allah tabaraka wa taala ana mkono unaolingana na mkono unaolingana na uungu wake. Haya ni masala mengine watu wanaikhtilafiana, lakini lililo muhimu kwetu sisi hapa ni kwamba Allah hunyoosha mkono wake kumnyoshea mja wake aliyefanya makosa. Allah ananyosha mkono usiku kwa mja wake aliyefanya makosa mchana, Ili ampokee. Sasa ni khiari tu inabaki ya huyu mja. Je, atakubali mapokeo haya anaopokewa na Mola wake au atayakataa na kuyapuuza? Wayabsutu yadahu binnahari, na ananyosha mkono wake katika mchana, liyatuba musiu laili, ili yule aliyefanya makosa usiku atubu. Hali hii ni endelevu, hata tatlua shamsu min magharibiha, mpaka pale siku litakapochomoza jua kutokea upande wa magharibi. Hapa mlango wa toba utafungwa, ndugu zangu. Je, hivi bado mja haoni kama Mola wake anampenda sana? Hivi bado mja atakuwa haoni kama Mola wake anamtakia mafanikio ya kufaulu katika mtihani wa kubeba amana? Atakuwa halioni hili mja? Hivi mja atakuwa bado hawezi kuitumia fursa hii kujiingiza na kujisajili katika orodha ya watu wa peponi? Atakuwa hawezi kufanya hivyo katika fursa kama hizi? Allah tabaraka wa taala anajua sana kama sheitani anamtia wasiwasi mwanadamu siku zote, na ndio kazi yake kumtia wasiwasi tu na kumpambanisha na maasi na kumpambanisha na vishawishi na kumpambanisha na sababu mbalimbali za kumweka mbali na rehma ya Mola wake. Hii kazi ya shetani, kumkosanisha kati ya ndugu na ndugu, kumkosanisha kati ya mtoto na baba, mtoto na wazazi, mtu na ndugu zake, mtu na jirani zake na ndugu zake Waislamu wenzie. Ndio kazi yake, kumfanya aakhirike katika utekelezaji wa mambo yake ya wajibu, kuona swala la kusimama usiku kuzungumza na Mola wake haliwezekani kwake, kwa sababu usingizi na raha za kulala usingizi au sijui kulala katika godoro amwachie nani, hali ya kuwa huko mbele kuna usingizi usiokuwa na mwisho huko. Muislamu labda akijitahidi sana ni siku atakapokuwa na shida, labda anaumwa au labda kaharibikiwa jambo lake fulani, siku atasimama usiku. Lakini sio kwamba kusimama usiku ni sehemu ya maisha yake. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake hawakukosa hata siku moja kusimama usiku. Hilo nalo lina nafasi yake ya kuliongelea. Kwa hiyo kwa ujumla utamkuta mu'min katika mahusiano na Mola wake atatarajia rehma za Mola wake na atakuwa ni mwenye kuhofu adhabu zake. Hatotarajia rehma za Allah moja kwa moja, huu upande mwingine wa pili akawa hauangalii, yani kutokuhofu adhabu. Akifanya hivyo ataghurika, atadanganyika, kwa sababu atajiona yeye ni mtu wa peponi tu. Vile vile hatoegemea zaidi katika upande wa pili wa kuhofu adhabu tu moja kwa moja bila kutarajia rehma ya Allah. Akifanya hivyo atakata tamaa, lazima atakata tamaa. Kwa nini asikate tamaa na hali ya kuwa ni dhaifu, hali ya kuwa yeye anaasi? Allah tabaraka wa taala hali zote hizi anazijua, na ndio maana Akasema katika hadithi al-Qudsi, katika kumfanya mja wake atarajie rehma za Mola wake, anasema yabna Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'autani warajautani, kwa hakika wewe muda wa kuwa umeniomba mimi Mola wako na umenitarajia mimi, umeniomba na umenitarajia. Maombi menyewe ni ya kuomba msamaha baada ya kumkosea Mola wetu. Ukifanya hivyo, ukiniomba mimi ukanitarajia mimi, ghafartu laka, nitakusamehe ala makana fika, madhambi yako yote ulionayo, wala ubali, wala mimi sijali. Sintajali kwamba labda kuna siku fulani ulinikosea hivi, ulinifanyia hivi, uliniasi, ulinikufuru, hukutekeleza jambo nililokuamrisha, ukafanya nililokukataza. Mimi sintajali, nitakusamehe tu. Yabna Adam, ewe mwanadamu, lau balaghta dhunubuka anana samai, lau dhambi zako zitafikia mbinguni, yani kutoka ardhini mpaka mbinguni, mrundo wa madhambi, mrundo na mrundo, mrundo wa madhambi. Jana ulifanya hivi, juzi ulifanya lile, majuzi yale ulifanya hivyo, siku ile ulifanya hivi, yakapangwa madhambi hayo toka katika ardhi mpaka mbinguni. Lau madhambi yako yatafikia hivyo, thumma staghfartani, kisha ukaniomba msamaha mimi Mola wako nikusamehe, ghafartu laka, nitakusamehe, wala ubali, wala mimi sintajali, kwa sababu umenitaka msamaha na mimi sifa yangu nikusamehe, tena sifa yangu nina huruma. Yabna Adam, ewe mwanadamu, innaka lau ataitani biqurabil ardi khataya, ewe mja wangu mwanadamu, lau utanijia mimi na mjao wa ardhi, yani ardhi yote imejaa makosa yako, halafu ukaja kwangu. Kwanza umefanya madhambi, umefanya hili ukafanya lile. Ieleweke ndugu zangu, tunaposema haya hatumshawishi mtu aende akafanye maasi, hapana, lakini tunaieleza hali halisi iliyopo kati ya Allah na sisi, uhusiano uliopo kati yetu sisi na Mola wetu. Mola wetu anatuangalia vipi? Anataamali nasi vipi? Kwamba lau utanijia, Allah anasema lau utanijia, utakuja kwangu, sio katika kifo, hapa hapa, yani ukamwendea Mola wako kumtaka msamaha kabla ya kifo, kwa sababu baada ya kifo hakuna tena kuomba msamaha. Kama ulichelewa kuomba msamaha ukiwa hai, ndio basi mauti yakikukuta. Anasema yabna Adam, ewe mwanadamu, innaka lau ataitani biqurabil ardhi khataya, mja wangu lau utanijia mimi hali ya kuwa una madhambi yenye mjao wa ardhi, thumma laqaitani, kisha ukakutana na mimi, la tushriku bi shay'an, hujanishirikisha na chochote. Shirki sharti kubwa hii ya kupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. La ataituka biqurabiha maghfira, basi na mimi nitakuijia na msamaha wa mjao wa ardhi yote, kama vile vile alivyokuwa madhambi yako. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi shay'an, Allah hasamehe dhambi la shirki, yeye kushirikishwa hasamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashaa, Anasamehe kinyume cha shirki kwa mtu atakayetaka kumsamehe. Alhasil, ndugu zangu, mwanadamu anatakiwa awe baina rajai wal khawfi, na kama yeye alikuwa ameteleza kutokana na udhaifu wa kibinadamu, basi anayo fursa ya kumrejea Mola wake, na bila shaka Mola wake atampokea kwa mikono miwili, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kwa kuhitimisha kabisa anasema wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati biidhnih, Allah anaita, analingania kuiendea pepo na kuiendea maghfira kwa ruhusa yake. Wabillahi tawfiq wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.